Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ndugu Yusuf Juma Mwenda ametoa tathmini fupi ya mabadiliko kutokea Bodi ya Kukusanya Mapato Zanzibar ZRB mara baada ya kuisimamia ZRB kwa muda mfupi tangu ateuliwe.
Mabadiliko ni makubwa sana. Moja, ukusanyaji wa kodi umeongezeka. Nitoe mfano wa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 kama huu mwaka jana, mwaka 2021, tulikusanya kiasi kidogo sana, ilikuwa ni bilioni 26. Lakini mwezi wa 8 mpaka jana tumekusanya bilioni 46.26 ambayo ni ongezeko la asilimia 75 na ni ongezeko la bilioni 29. Hiki ni kiasi kikubwa sana, na hii imechangiwa na matumizi ya risiti, ulipaji kodi wa hiari kwa baadhi ya walio wengi. Wapo wachache ambao hawafanyi hivi. Lakini nimesema miezi miwili tulioanza kuanzia Julai, mwaka jana miezi miwili ya Julai na August tulikusanya jumla ya bilioni 56. Leo mwaka huu tumekusanya bilioni 83 na milioni 944. Ni ongezeko kubwa la asilimia 57 karibu. Hii ni kwa sababu kwanza ya msimamo thabiti wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ndo mpiga debe namba 1 wa kodi Zanzibar. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha naye anafanya kazi kubwa sana, mnamshuhudia kazi anazofanya. Lakini mawaziri wote na viongozi wengine na wananchi wema kwa kudai risiti. Kule kudai risiti ndo kunatufanya tufikie haya mafanikio. Kule kudai risiti kutawezesha vituo kama hivi, kituo cha kulea watoto wenye mazingira magumu wapate mahitaji yao, kwa sababu serikali itakuwa na uwezo. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa Wazanzibari wote, tusimwachie Mheshimiwa Rais peke yake, tusimwachie Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kila mmoja ana nafasi ya kutimiza wajibu wake. Wajibu ni mdogo tu. Moja ni kudai risiti katika kila manunuzi unayofanya. Pili, tuambie nani anakwepa kodi. Sisi tutadeal naye, tutamshughulikia ili haki iweze kutendeka. Kwa hiyo nishukuru tena na niwatake na nyie muwe sehemu ya kampeni hii na vita hii ya kuhakikisha Zanzibar inajitegemea kiuchumi.